Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram, wasikilizaji wangu na watazamaji wangu watukufu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baada audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa khalaqal janna min mariji min nar. Walan nushrika birabbina ahada. Wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun. Faman aslama faulaika taharraw rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na ilmu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, wa ba'd. Vipenzi wangu wa sauti hii ya Mzimle, tukiendeleza somo letu la tofauti ya jini rohani na jini shetani, vile vile tukieleza mabaya anayoyafanya jini shetani au mabaya yake kumtofautisha na jini rohani. Leo tukiendeleza somo letu la leo, fabiidhnillahi, kwa uweza wake Mungu, ni kuwa miongoni mwa dalili na alama au tofauti inayoonyesha jini mchafu kuwa una jini mchafu ni kule kutokuwa na maelewano baina ya mke na mume. Ni kule kutokuwa na maelewano baina ya mke na mume. Yaani haya yasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kitabu chake kitukufu kuwa wayataalamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji. Jini mchafu anao uwezo wa kumfarikisha na kumweka mbalimbali mume na mke. Kwanza kihisia, pili kimapenzi, na tatu kimwili, yani kitalaka. Ni katika uwezo wake kama ilivyosema Qur'ani kwa kauli ya Allah ya Mungu kuwa yeye ni furaha kubwa anapowafanya mke na mume wakawa wa mbalimbali, yani wakawa mmoja hana hisia na mwenzake, na vile vile wakawa mmoja hana hamu na mwenzake, au wakawa ni wagomvi wao kwa wao wakagombana, au wakawa vile vile ni wenye kutaka kupeana talaka bila ya maadha yoyote, yani wakataka kusalitiana, wakataka kuwatana, na vile vile akasababisha jini mchafu huyu talaka ikapita. Saa nyingine ukiona bibi na bwana hawana maelewano ndani ya nyumba, au wewe bibi na wewe bwana hamuelewani ndani ya nyumba, mujue kuwa nyinyi muna jini mchafu. Yatokea watu kutoelewana, lakini mara moja moja, na si kwa kusudi, pia kuwe na sababu.
Naizungumzia hapa au sababu naizungumzia hapa ya jini mchafu huwa ni ile ya kila saa na kila mara. Nyumba ya mke na mume haina amani, na vile vile inakuwa haina sababu maalum, yani bila sababu watu waweza wakaziriana, wakachukiana na vile vile wakatendana mabaya mpaka ikafika mahala mmoja akamwomba mwenzake talaka, au pengine wakatalikiana, mume akasema nishakuacha kuanzia leo wewe si mke wangu. Sasa ukiangalia katika hii miji yetu hivi sasa, ziko talaka za marohani. Hata nifungue uwazi, hata ni ufungue uwazi, sikufiche. Ziko talaka za marohani wanazosababisha watu wawili wakaachana, chaelewa. Lakini hizi ni zile talaka ambazo zimekosa budi. Hizi zile talaka hata dini pia yazikubali, zimekosa budi. Kwa sababu gani? Pengine mume amgundue mke wake kuwa yuwazini, afanya umalaya na yuwajiuza kwa kila sampuli ya watu. Sasa kwa kuchelea, huenda huyu mke akamtia mume maradhi ya ukimwi au maradhi mengine machafu, akamuua mwenzake. Basi ikiwa mume ana rohani, hujikuta tu amemchukia yule mke wake, na hujikuta tu hataki naye tena jambo la ndoa, ataka kumpa talaka wawe mbalimbali, kama kumwambia basi mimi nakuacha au mimi sikutaki tena na mambo kama hayo. Kwa sababu gani? Hapa kuna jambo, angalia wewe mwenyewe msingi, kuwa huenda huyu mwanamke kwa kupenda sana uzinzi, kwa kupenda sana uzinifu, huenda akamuua mwenzake kwa maradhi ya ukimwi. Sasa rohani hukasirika na akatia ghadhabu kwenye kichwa cha mume na akamchukizia mke wake, akamchukia mke na akamwambia pia nishakuacha, talaka ikapita. Hapa utaona kuna sulhu, hapa kuna jambo la kujikinga. Haijawa talaka hapa ni ya jini mchafu, na haijawa talaka hapa ni madhara, la. Hapa talaka ina faida, kwa sababu ingeleta hasara kubwa ndoa yenyewe ikiwa ndoa ile ingevumiliwa na mume. Angalia vile vile mfano mke ana mume wake, lakini mume mwenyewe mkatili, hampi chakula na yuampiga vibaya kwa kumshikia visu, kumchomachoma na visu, au saa nyingine kumshika koo, kumbana pumzi, au saa nyingine kumpiga mpaka akamvunja mambavu na viungo akaviweka mbalimbali, ikawa tena mwanamke ende mahospitali ende akatiwe vinini vipande vya vyuma, au kumtilia sumu, kumwambia kuwa wewe nitakuja kutilia sumu nikuue kwa mkono wangu. Sasa hapa utaona talaka itatoka kwa njia ya rohani kuchukizwa na jambo hilo. Mwanamke atamtukia mume wake, rohani wake atamfanya achukie sana yule mume na matendo ayafanyayo. Na hapa ni nusra. Hata mke akiomba talaka, mume wangu sikutaki au sitaki tena ndoa yako na wewe, nipe talaka yangu, ni nusra, ni sawa, sababu rohani amechukia maisha anayoishi nayo yule mume kwa mke wake. Atakuja mtoa roho, atakuja muua. Ashasema atamtilia sumu kwenye kikombe anywe au amue, kisha watu wakija waone ankufa, siku zake zimfika, walie wazike, kwisha. Kumbe maskini anadhulumiwa. Sasa kunao wanaume makatili. Mimi namkumbuka bwana mmoja alikuwa nikiishi naye tukiwa wadogo, majirani naye. Bwana huyu alimpiga mke wake vibaya sana, na ilikuwa ni kawaida, lazima kila wakiamka asubuhi na akiwa waenda lala jioni, mume ampige mke wake vibaya sana bila sababu. Mwanamke wa watu maskini akashikwa na maradhi ya kitwa, alimpiga kichwa kila saa, mpiga mangumi ya kichwa, makofi, akashikwa na maradhi ya kichwa, ikawa kichwa chake hakisikii dawa, kupelekwa India pia hakisikii dawa, ikawa sasa yuaugua, yani yeye yuko kitandani, akaa akiugua kila aina ya gonjwa ndani ya kichwa chake. Amfanywa maoperation wapi, hapati uzima wake. Ikienda ikienda mpaka yule mwanamke kwa yale maradhi alionayo maskini akafa. Angalia hapo, utaona mume amuua mke wake kwa kitendo cha nini?
Cha pigo la taratibu, si moja kwa moja kwa alimpiga hapo hapo akamshika koo hapo hapo akamdunga kisu, la gota gota zile kila saa, maskini akampiga yule mwanamke. Ukimpiga kichwa kama ngumi au amshike kichwa chengine nyele amgonge na ukuta mara 7 mara 8, utafikiri nazi yavundwa. Alimtia maradhi maskini mwanamke wake, mkewe, tena mama watoto wake. Hapa utaona nini? Hapa ni vitendo vintendeka ambavyo vapaswa mtu kuona hapa kuna mauti. Heri nruke mimi flow, heri mimi nitake talaka nijiepushe na mauti, sababu siku zangu za kufa hazijaja. Leo naletewa kwa lazima nife kabla wakati wangu. Na yote nini? Mwanamume alikuwa na mwanamke nje, kwa hivyo alikuwa yeye akimfanya huyu wa nyumbani si lolote si chochote. Kwa hivyo alikuwa yataka afe ili kusudi apate uhuru, uhuru wa kumwoa yule mwanamke mwingine. Sasa ikiwa watafuta uhuru, si afadhali basi umpe talaka mwanamke wa watu? Si afadhali umuache? Lakini sasa wewe kumwacha utaki na kumponda wamponda usiku na asubuhi, mpaka ukampa maradhi na mpaka ukampa kifo. Hapa kuna raha gani ya ndoa? Hapa ni lazima ndoa iondolewe. Asipoondoa ye mwenyewe mtu, asipoondoa chief kadhi, itaondolewa na ruhani. Mashallah, mashallah, mashallah. Hii ndio kazi kubwa maruhani wanayofanya. Maruhani huja wakachukiza ndoa wakaivunja, iwapo ndoa ile ina nini? Ina maafa kwa mmoja kati ya mke au mume. Isiwe mume atamuua mke na isiwe mke atamuua mume. Kama nilivyoyaeleza muyafahamu, hapa ni katika nini? Self defense. Hapa ni katika mtu kujitetea. Ndoa zingine ambazo marohani wavunja ni ndoa zile ambazo mtu anaoa mke ana rohani, lakini ampuuza ule rohani wa mke, na vile vile amtukana, na vile vile hataki kumpa uhuru kiti wake afanye mambo ambayo yatamsaidia yeye yule kiti, pamoja na kusaidia nini? Afya ya ule kiti au riziki zake. Sasa kuna mume ni hasidi mkubwa sana, kuna waume ni mahasidi. Yeye akishaoa mke haangalia akamsoma mke wake yuenda nadhara gani, yaani mke wake atakiwa kufanyiwa jambo gani, au ana mambo gani yaliyotoka nayo kwao, au mambo yaliyokuwa kwenye moyo wake na nafsi yake. Rohani, utaona mke wako pengine apenda mambo ya kwenda kilingeni, kuteza ngoma za rohani, pengine kunywa marashi, pengine kutia ubani na udi, kugogotea, kunuilia mambo yake, pengine saa nyingine rohani wake kuwa katika position ambayo si sawa, akataka kwenda kupigwa visomo na walimu wa rohani, au pengine apenda nini? Apenda mambo ya utabibu. Sasa wewe wamkataza, wewe wamzuia, wewe wamtolea matusi na maneno, wamtukana yeye na rohani. Yuko bwana mmoja nilimkanya hakusikia. Nilimwambia huyo ana marohani, usimzuie kuja kilingeni, muache. Yeye ndo akafanya inadi na kusudi, akaenda akachoma vitu vya ule mwanamke vya rohani wake, akaviteketeza, akavunda vunda vitezo, na akasema kuanzia leo sitaki upumbavu wako, mimi nakuoa wewe, sikumuoa rohani. Hata hivyo wewe unao uwezo wa kumuoa rohani eh? Utaolewa wewe na rohani. Saa nyingine watu husema vijineno vichafu vichafu, vya kipumbavu pumbavu, vya kizukazuka. Wewe waropokwa tu. Mtu mwenye akili haropokwi. Mtu humsoma mke wake. Kama ni mke humsoma mume wake. Hata ninapata kesi zingine ni mke amkataza mume kwenda wapi? Kutengeza rohani wake au kushughulikia mambo ya rohani wake. Haya mambo kama haya, rohani akikuona wewe ni hasidi wa mke wako au wewe ni hasidi wa mume wako, wallahi rohani anao uwezo wa kukutenganisha naye min ajili salama, kwa sababu huenda ikiwa yeye hatomtumikia ule rohani wake katika mambo ya kheri, yeye atakuwa katika mambo ya shari, pengine mambo mengi au kinga nyingi, rohani ndo anayempa yule kiti yule yule naye wewe yuwapewa kinga na yuwanusuriwa na mambo mengi. Kwa mfano, aweza kuwa mke wako yuwarogwa ili asiwe na hisia na wewe na hamu, na pengine vile vile atake nini kukuchira, yani atake kukufanyia mambo machafu, wewe pia ukaingia hapo hapo kwenye tupu yake, au pengine akuzire, akuchukie bila sababu, awe aona tu wewe wanuka, wewe sijui humfai, wewe sijui hivi na pia Pengine kuna watu wenda mbio wakuroge wewe, tupu yako isiwe na nguvu, isisimame kumtosheleza yeye. Asiwe wewe usiwe mume kwake. Mkikutana haijulikani mume na mke tofauti yao ni ipi, nyote mvake. Yeye ataka kustareheshwa, wewe huwezi kumstarehesha. Kinini kijogoo hakipandi mtungi. Sasa mambo kama haya saa nyingine wallahi wanawake wenye marohani wakirogewa waume zao, marohani wao hufanya self defense, husimama wakawapa kinga, wakazuia ule uchawi au yale maovu ambayo yafanywa nani? Huyu kiti ambaye yeye ndo atakayeingiliwa na mume. Sasa wewe mume wasaidika kupitia msaada wa nani? Wa mke wako, kwa wewe yale machawi unaofanyiwa na maovu na watu ya hayakupati, sababu yule rohani wa mke wako yuwapigana nao au yuwayakinga, yuwayazuia yasikupate. Maanake akikupata kiti wake ndo atakapata tabu. Ukifutwa kazi kiti wake ndo atakosa kula. Ukiwa si mwanamume kiti wake atakosa kutoshelezwa hisia zake. Ikiwa wewe una dhiki nyingi kiti wake atakosa amani kitandani na ndani ya nyumba. Ikiwa wewe utapatwa na maafa ufe, kiti wake ndo atakayekaa eda na misiba. Sasa marohani wafanya self defense, wazuia saa nyingine. Hivi natoa wasia mimi kwa kila mwenye mume, asimkataze mumewe kwenda kwenye mambo ya kushughulikia rohani wake, mwapata tabu nyinyi. Usimzuie mume wako kushughulikia rohani wake, na kila mwenye mke naye asizuie mke wake kumshughulikia rohani wake. Fanya hivyo utakiona, na ndio utajua kama yule ulikuja kwa juu, lakini rohani alizaliwa naye. Wewe umepewa nini? Umepewa lizi, umepewa tenda ya kukaa naye kwa muda. Rohani azaishi naye mpaka kufa kwake, antoka naye, anzaliwa naye, ataishi naye na atakufa naye. Wewe mpangaji, waleta zohma, waleta zogo, waleta pinga pinga, waleta hutaki hutaki, waleta sijui, na nao uwezo wa kuzuia. Wewe waweza zuia maji yakiwa yatoka kwenye nini? Nani awezaye kuyazuia maji yakiwa yafuata mkondo wake? Ukiyajengea ukuta yatatafuta ndia yapasue, yapite. Maji mazito, maji mazito. Lakini sasa waona saa nyingine wewe wataka kumzuia mtu na rohani wake asifanyiwe, asijishughulikie, wala asimtake kumfanyia mambo rohani wake. Wajimaliza wewe. Mtu mwenye akili timamu, hata kama wewe ni mwanamke, mume wako ana masala ya rohani, wewe wafaa hata msupport, uwe pamoja naye haswa. Oh, sijui mume wangu leo mimi nda dhikirini, twende. Mimi mume wangu leo nda sijui kupigwa kisomo, twende. Mume wangu leo nda kilingeni, rohani wangu asikia akapate kidogo uvumba na kidogo ateze, twende. Nawaona waume wenye akili duniani mimi. Nawaona. Haji yeye mkewe hapa, mke na mume washikana mikono wote wawili. Pengine huyu mke wake yuko tayari, mume bado wake hajafanywa nini? Hajashughulikiwa akawa tayari, lakini mume amleta mke wake. Au mume aletwa yeye na mke, ampata mke mwenye kuelewa vizuri, mashallah, ikuwa tena haya. Alafu haya mambo ya marohani, sisi walimu au waganga au watabibu tunawatetesha mke na mume, la wala si rohani anayefanya makosa kukutetesha wewe na huyo mke. Ni wewe uyataka iwapo wewe washindana na nguvu usioziweza kwenye mwili wa mwanamke au mwanamume, wewe mwenyewe huo uyakoroga. Sasa wewe wazuia kitu ambacho chenyewe chaelewa kiletwa kwenye mwili wa mtu kumfanyia nini? Kumwombea Mungu mambo yake, kumfanyia nafasi za kumtafutia riziki zake za wepesi, kumkinga na machafu mabaya, na vile vile kumkinga na waovu wake na wachawi wake. Alafu wewe usikizwe na rohani, ati rohani yule aseme basi mimi nitamsikiza huyu mume hataki mke wake apandishe, basi mimi natulia kitwani. Alafu mke yule akifanywa jambo au wewe mume ukifanywa jambo, keshowe waja kuwa nani? Kilema. Uko kitandani sasa, augua gonjwa fulani ambalo huwezi enua hata kidole. Sasa atakayepata tabu hapa nani? Ni mmoja kati yenu nyinyi wawili. Msiba utampata msibiwa. Ikiwa ni mke amfanyiwa, mume atapata hasara ya kukosa mke, na ikiwa ni mke amfanyiwa, mume vile, ikiwa ni mume amfanyiwa, hana nini? Mke hana mume.
Chelewa. Mke hana mume, na ikiwa ni mume, ikiwa mke wake amfanyiwa, basi mume hana mke. Sasa kuuguzana na kuleana, na pia huko kuuguzana sipaka kuweko. Kunao wanaume ambao wamtaka mke akiwa mzima, lao atapata mitihani ya ugonjwa, aweza akasema nampeleka kwao mimi. Tena ukenda ukatafuta na ndoa ya pili mpya ukaoa, ili shauri yake watu wa kwao watajua watakalomfanya, au kama watamzika akifa, namna kama hiyo. Na vile vile wako wanawake pia watakao waume kwa uzima wao, akiwa tu kilema au kiwete, mimi nampeleka kwao bwana, ana kwao huyo. Alafu mwanamke yule yule aweza akaolewa au akawa na mwanamume, hata yule mumewe pia hajafa, ashamkatia tamaa. Au wengine humwomba talaka mwisho mwisho, akishamuona sasa wewe si wa kuenuka tena, huu mwaka wa 5 tena, yaonekana wewe huenuki tena, na kuomba karatasi hii, kalamu hii, nipa talaka yangu. Yaani ukamwata mwenzako mahala pabaya, baada ya kuwa sasa yashamsibu, yashampata ya kumpata. Sasa mi hapa huwa nawazindua sana wanawake na wanaume. Akupendaye kikweli ni anayependa ndoa yako, na anayependa ndoa yako ni anayependa jambo lako. Akilikataa jambo lako ankukataa wewe. Sasa lile jambo huja likamrudi, likawa sasa madamu yeye alikataa na jambo pia lamkataa. Jambo nini? Nafsi ya mwanamke. Jambo nini? Rohani wa mwanamke. Jambo nini? Ni hali ambayo ni tamaduni za mwanamke, yale ambayo mwenyewe wafanya, ikiwa mwanamke au mwanamume vile vile, ujue wewe huwezi mkataza. Wapigana na uwezo ambao huwezi, sio wa kibinadamu wala sio kumilikiwa. Wewe hujamiliki rohani wa mkeo wala wa mumeo. Ikiwa ulioa mke unaoa mke, ukumuoa rohani, na ikiwa uliolewa na mume, basi wewe unaolewa na mume, hujaolewa na rohani wa mume. Hapa nataka kueleweke kuwa kuna ulinzi wa kinafsia. Kuna ulinzi wa kinafsia ili wewe mukae kwa amani kwenye ndoa yenu. Wewe mpe haki yake mke, na wewe mke mpe haki yake mume. Msikatazane katika masala kama haya, sababu sheria pia yasema ina uwezo kuwa ikiwa wewe unaoa mke au wewe ni mwanamume unamuoa mwanamke, kisha ikawa wewe una maradhi au una matatizo yafaa ujishughulikie kiafya na kihali. Afya za kimwili za hospitali, afya za kiroho ni za maruhani ambazo za matabibu, walimu na waganga. Sasa ikawa mmoja amkataza mwenzake, huna ruksa. Sheria ya ruhusu uombe talaka. Sheria ya ruhusu uombe talaka kwa sababu yakikufika hayo mabaya au hayo magonjwa au hayo maafa, ukiwa sasa nkilema au kiwete, wallahi mtu yashikandia. Na wallahi tena mtu hawezi kaa na yeye akakuguza akasema na mimi kama mume hawezi sema na hata kazi. Kwa sababu mke wangu mgonjwa, kwanza leo siendi kazini, nitakaa naye nimlee, nimtizame, nimtoe mapempasi ya mavi, nimwogeshe. Hana time hiyo mwanamume. Na wewe mwanamke pia ni hivyo hivyo. Mume akishikika, ndo sasa wampigia simu za maboyfriend mbele ya uso wake. Niliitwa na bwana mmoja alikuwa yuugua, ameangushwa vibaya na rohani wake kwa maudhiko aliyoyafanya. Rohani wake alimkataza uraibu, yeye akatumia uraibu. Na uraibu wenyewe aliutumia baada ya mke kuwa ni mraibu, akamwambia tule, mimi siwezi kula peke yangu, tule pamoja. Akamlazimisha mwanamume atumie uraibu, na alikuwa kabla hapo aliwahi kutumia akiwa kijana, akaangushwa, akakatazwa asitumie, akainuliwa, akatibiwa, akainuka, rohani akasemewa, akaambiwa usitumie uraibu tena. Yeye kuja kuolewa na huyu bwana amlazimisha lazima tule pamoja uraibu huu. Tutakula pamoja, siwezi kula peke yangu, wewe si mume wangu. Si mimi na wewe mpea twafanana. Nacho mimi na wewe utakula. Lakini hakumlisha nini? Fruits. Hakumlisha ice cream, hakumlisha kuku wa kienyeji, anamlisha uraibu. Na yule jini wake hataki, rohani wake hataki uchafu. Alimbwaga bwana. Alipombwaga sasa akiwete kitandani, akawa maskini hawezi enua kidole. Mwanamke akamshughulikia siku mbili tatu, akaona huyu bwana itakuwa mzigo kwangu. Asa akaanza kumtafutia wanaume akiwa pale pale kitandani kwake. Simu za ita apigwa na mwanamume azungumza naye habari ya mapenzi mbele ya mume wake. Tena mume mwenyewe kwa hali hiyo hali, hebu niambie alikuwa anakusudia nini?
Si wammaliza mwenziwe. Oh, yafika story mpaka amwambia yule mwanamume kwa simu, jana kwani haikukutosha tamu niliyokupa? Mwenzio narudi nyumbani mwili unaukatakata au unaubatabata, untia mabaiti kila mahali. Mume wasikia maskini hawezi kuzungumza, hawezi kupigana, hawezi kuenuka, akasukuma mtu akampa talaka, akamwandikia talaka. Ambakia maskini waungulika baada ya gonjwa lile na gonjwa lingine tena yuwapewa la pili kama zawadi ya magonjwa yake. Wallahi alikuwa yuwateseka mwanamume. Familia yake ikanifuata, nikaenda kamtibu, nikamwambia kitachukua muda mpaka ruhani a release, awe radhi, kwa sababu yeye anamtenda ruhani wake. Lakini kitu nakimbilia ni kauli, nitaka azungumze tu huyu kwanza, mengine Mungu atamuinua inshallah. Basi ikawa nenda mashallah, nikimchemshia udel qarah pamoja na habasoda pamoja na nini hii ubani wa kula, nikijaribu juu chini ulimi kwanza ufunguke azungumze. Mashallah, baada ya siku kadhaa kauli ikarudi, akawa yuwazungumza. Na kitu cha kwanza alichoniambia, aliniambia Kaimu au mfalme Kaimu, huyu mke wangu ataniua. Hupigi shahada. Ndio ikawa kauli ya kwanza kutoa neno, asema mke wangu ataniua. Nikamuuliza atakuwa kivipi na wewe mkeo ndio mwenzio na ndio maishi pamoja, atakuwa kivipi? Ingekuwa shakuwa siku zote hizo. Akanieleza hicho kisa, akanambia huyu mimi nilikuwa nilikatazwa kutumia uraibu na niliwahi kuugua siku za nyuma, rohani wangu akatibiwa na wazee wangu. Kumbe rohani ndo anikatalia mimi situmie uraibu na uchafu. Sasa nilipopoa nikawa sitaki tena uraibu, lakini nilipomwoa akanilazimisha, lazima na nilimwambia mimi nitaugua, akanambia huugui. Huugui, we kula tule pamoja. Leo naugua, ankujani hata peke yangu, mara utoka usiku nzima akaniata peke yangu kitandani. Nikakaa na mavi yangu yeye na mikojo yangu mpaka usiku ajapo. Lakini anabaya zaidi alifanya siku hizi, kushika simu akazungumza, kumbe utoka kwenda kufanya uzinifu na wanaume wengine. Kushika simu akasema starehe anazozifanya na yule mwanamume siku aliyokwenda, baada ya sharudi kwenye uso wangu, na mimi nasikia yuasema maneno gani. Yaani wasifiana walivyoyatenda, vitendo vyenyewe walivyokifanya, kitendo chenyewe. Sasa wasikia raha kuwapeana nini? Wapeana ma points na marks. Kwa ilikuwa raha, ilikuwa tamu, vile vile ilikuwa sweet na mambo kama hayo. Ikawa sasa hapa tena mimi nayasikia na mimi hali iliyo ni ile, nazidi kuugua roho yangu. Roho yasikia matungu mpaka naiona roho yataka kutoka swa. Haya, mwenzio ushamweka situation hiyo. Mwenzako ushamweka position hiyo. Mwenzako ushamlaza kisha wamlazua kwa juu. Ushamlaza kisha wamlazua kwa juu. Yaani unamlaza kisha wamlalia kwa juu. Sasa wewe ukusudia nini kama ni mtu pengine ana matungu fulani? Matungu ampa baada ya matungu kumfanya nini? Kumpa kifo cha haraka. Hii ina maana wataka afe ukapate uhuru wa kufanya starehe zako na wanaume ambao si vilema. Wewe ushamcha kilema mwenzako. Mimi nazungumza kwa sauti yangu hii ya MZIMLE na neno langu la world warning, natahadharisha ulimwengu na walimwengu. Haya mambo watu hawayajui. Wanketi saa nyingine wakuta mambo yavurugika, mambo yaharibika, mambo yaenda mrama, ndoa za hazina raha, talaka za pita bila sababu. Au saa nyingine watu waugua magonjwa ambayo ni ya kulala vitandani, sababu rohani ameudhiwa, sababu rohani ameendewa kinyume, sababu rohani vile vile hakusikizwa wala hakunini, hakusemezewa jambo. Kama wewe waona jambo hili ulijui, nitafute mimi MZIMLE nikufunze mambo ambayo wewe lazima ujue. Na nataka wanandoa wote wanaoana, mume akioa au mke akiolewa, washikane mikono nitafute. Maanake huwa watu wanitafuta baada ya shawa kumba. Nitafuteni tu pale mnapooana mke na mume, njooni mnaambie MZIMLE sisi ni mke na mume. Kijana mmoja juzi alinifurahisha. Alikuja nyumbani kwangu akaniambia mimi ninakuja si mgonjwa, mimi nataka uniangalilie rohani wangu na mke wangu. Kwa sababu mimi siye baadaye mambo yakawa Mbele nyuma, nyuma mbele. Nikamwambia unjuaje wewe jambo hili hata usema hivyo? Kitu gani kikupa akili wewe baada ya kumuoa mwanamke unataka kuyajua yaliyomo kwenye mwili wake na wewe pia ujijue? Akaniambia niliwahi kupitia mitihani fulani za nyuma, niliwahi kuoa. Ikatokea sasa mwanamke yule mpaka kujua masala ya rohani wake. Sasa huyu nitakayajue kwa sababu ndoa yetu idumu mpaka milele. Nikamwambia hapa umfanya jambo, swadakta. Hapa umfanya jambo. Wewe ni mbora katika watu na ndoa yako itapata msimamo wa kujua mapema wapita barabara gani na wazuia athari gani. Basi mimi nakupongeza, si wengi katika vijana wanaoyajua haya wala kina mama. Hawa wenye kuoa na kuolewa wengi hawayajui. Nyumba yaleta mitihani saa nyingine, wenzako waishira mustarehe huko, wewe nyumba yako iketi kama iliyowashwa kaa la moto. Kila ikikaa yaungua tu. Mke mkali, mume mkali, hamujielewi tu nyinyi. Hamujielewi kwa maneno saa nyingine mazito. Sura hubadilika. Wazungumza na mwenzako wamkuta hata hataki kuzungumza na wewe, akikuangalia mato ya mpiga wekundu makali sana na mfuriana, sasa au ankunyamazia kimya nuna. Sasa pale saa nyingine watu wapata tabu, kumbe hawajui kuna masala rohani. Kuna mwingine yuko kati yenu ambaye rohani, na huenda mmoja amghilibu mwenzake, mmoja huwa yuamghilibu mwenzake. Sasa kuna rohani wa mwenzake hataki. Kwa wewe ufanyao mengine utakuja muua kiti wangu, au utawamdhulumu kiti wangu, au vile vile wewe ni adui wa kiti wangu. Ni adui kwa sababu mke akikulazimisha lazima utumie uraibu na yeye, na wale mbali na rohani kuwa pengine ataudhika. Je, ikiwa uraibu wenyewe kukupa maradhi ya figo, maradhi ya moyo, maradhi ya TB, hakulazimishe lazima tuvute bangi pamoja. Mara bwana GTB hilo halisikii dawa mpaka likupeleka wapi? Makaburini, unzikwa. Sasa ilikuwa na maana gani ndoa hiyo? Ilikuwa na umuhimu gani wewe kuolewa? Si heri ingekuwa ukuolewa. Au ilikuwa na maana gani wewe kuoa? Si heri ingekuwa ukuoa, ungekuwa pengine bado uendeleza umri wako na maisha yako. Sasa wauawa hali ya kuwa wewe pengine una watoto nyuma, utamwatia nani? Watoto watateseka. Sasa nataka mujue kuwa ziko ndoa zavundwa na marohani, lakini si kwa ajili ya kishetani, si kwa ajili ya kishetani. Sasa hizi zenye kuvundwa kishetani ni hizi ambazo nitazitaja zavundwa na jini shetani. Hapa sasa tunaingia katika masala, ushaelewa. Sasa tunaingia katika masala kazi za jini shetani. Moja katika kazi ya jini shetani ni kuivunda ndoa ya mke na mume bila ya sababu wala bila ya nini, bila makosano. Mume huyu au mke huyu hana stress kabisa, wale watu wapigani, pengine tu watu wanaamka tu asubuhi moja, mke amwambia mume wake neno, makofi hayo, mangumi hayo, na kudungwa visu. Kama makumbuka, katika huu mji wetu hivi siku za nyuma kulitokea kisa cha ajabu, mkakiona kwenye ma TV na magazeti sehemu za Mtwapa, kwa kuna mume alimdunga mke wake kisu akamuua, aliyezaa naye watoto wanne, alimuua mke akapelekwa makaburini akazikwa, mume akapelekwa shimo la tewa akafungwa. Hebu niambie wewe, kabla ya kukutana au baada ya kukutana watu waliambiana nini? I love you, I miss you, I need you, sio? Na forever and ever, sio? Kwa jua na mvua, shibe na njaa, baridi na joto. Yaani kuna maneno saa nyingine watu waambiana wakianza mapenzi, maneno yale mazito sana, lakini atakuja ondolewa dakika moja tu na uji ni mchafu, yatakuja ondolewa kwa knife.
Sawa, wazungu walisema knife, lakini Mwarabu akasema sikinun. Yaani mahaba yatakwenda ishia kwenye ukingo wa kisu, mmoja amtumbua mwenziwe. Na si tu ati kuwa mwanamume aweza mdunga mwanamke kisu. Ishatokea katika historia mwanamke amemdunga mume kisu, akamtoa utumbo, akamtoa duniani. Sasa hapa angalia madhara haya ya watu kutiana visu, kuuana baada ya kuwa walipendana, wakaoana, wakazaa, wakajenga familia. Sasa wenyewe wamalizana wao kwa wao. Huoni kuwa jambo la shetani mchafu, jini mchafu? Hapa kwa ingia jini mchafu, yuaivunda nini? Yuaivunda nyumba na mauti kwenye ndoa. Watu waliooana waondoana duniani, watoana roho, wauana. Hii ndio kazi kubwa ya jini mchafu. Na angalia sasa hii misukosuko iliyoko, utasikia visa vya ajabu majumbani, na nyumba zimefita siri. Nyumba zimefita siri. Ukija katika masala ya kuwa kuna talaka za jini mchafu pia, atafanya mambo ambayo amtukue mwanamke amtie hamu ya kwenda kufanya nini? Kufanya zinaa na mwanamume mwingine. Kisha mume wake aje amfanye nini? Amfumanie. Mwanamke yule akifumaniwa, kitakachofuata ni talaka. Haya, kuna hiyo mwanamume naye afanya mambo ya kulala na malaya kila sampuli ya rangi. Yeye ni hodari wa kulala na kila aina ya malaya. Mke wake akimwambia mimi sitaki, naogopa. Kwa nini? Ngoja leo niingie nyumbani usiku, takuua. Akiingia ingia na bakora, aingia na fimbo, ampige mwanamke kama mfimbo 10 20 za mbavu, amweke taabani, amvunde na nini? Amvunde uti. Mwenzake awe nini? Awe duniani na nini? Na maumivu ya viungo tele, na saa nyingine kujisikia kwa hawezi hata kuinua kidole kushika kitu. Sasa utaona hapa mwanamke atatoka ende kwa chief kadhi akaombe talaka yake au kwa wazee. Angalia bwana, utaona hapa jini mchafu ameplay bwana. Yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, kumweka mbali mke na mume. Itabidi lazima mwanamke atake talaka yake, wakae mbali mbali, sababu ashaona kwa leo kula bakora 4, mwezi ujao akala bakora 400. Kwani yeye ni mke wa Nabii Ayubu, amfanya dhambi au kosa kwa apigwe bakora kwa sababu ya adhabu ya kumlazimisha mtu katika toa ya kwa tatoa ya mtihani wa Mungu. Mwanamke bana alijiona hapa, mimi kunusurika kwangu afadhali nitake nini? Maana yake huyu mwanamume yuaua, si hapiga. Qur'ani imetoa amri wake wapigwe. Iko aya Qur'ani inayosema fadhribuhunna, wachapeni wanawake ikiwa watoka kwenye toa au wafanya mambo ambayo mume hataki. Iko amri ya kuwachapa, lakini amri yenyewe ni katika nini? Ni katika kuasi. Shaelewa? Ni katika kuasi, si katika kumwadhibu mwanamke ati ukahakikisha umuua. Amri haikutoa mwisho ikasema waktuluhunna, waueni. Hakuna masala hayo, hakuna masala ya kumuua. La mwisho, la kwanza ni kumpa mawaidha, kumzungumza naye aache. La pili ni kumhama kitanda au chumba, ukakalala naye mbali mbali, ili ukamtia adabu kama hapati tendo la ndoa na hapati nini jinsia yako au joto lako au kupata kitu kwako. Akiwa pia hii akusikia, mchapeni, Qur'ani yasema. Lakini achapwe nini? Achapwe funzo la kufunzwa kuwata lile jambo ambalo alifanya baya. Yuachapwa mwanamke kama anavyochapwa mtoto wa madrasa. Ukanunua mkiata, ukanunua sijui kikoto, ukanunua ufito, si bakora, ufito. Yaani fimbo ambayo mwanamke dhaifu sana, ukimgusa tu huwa pale pale kosa lake huwa yualijua. Na yuweza akarudi nyuma saa ile akapiga msamaha, akaomba msamaha, akapiga goti na akasema sitofanya tena.
Sasa wampewa vitisho vya kupigwa kwa sababu waache mambo ya kishetani, lakini hawakuambiwa na Mwenyezi Mungu muue basi, ikiwa anzidi muue. Qurani haisemi hivyo. Ikiwa anzidi mpe talaka yake, mregeshe kwao, enda kaolewe na mwanamume mzinifu mwenzake. Wako wanaume wazinifu, atapata mzinifu. Qurani yasema azani wazania tu, mzinifu mwanamume na mzinifu mwanamke, wao wapambana saa nyingine zikashika kasi, sio zile kazi zao. Lakini wewe ambaye si mzinifu, ukiishi na ambaye mzinifu wapata tabu, wapata tabu. Lakini sasa sema dawa mimi muue, usiue, tafungwa, utakwenda motoni. Dawa hapa ni kumpa talaka, baada ushashindwa na ngine kuzungumza naye hasikii, kumhama kitanda, kumnyima matumizi hasikii, basi ushampiga pia hasikii, ushamchapa. Sasa unataka nini? Hana zaidi ya hapo, hana isipokuwa wewe kumjiepusha sasa kwa ile firaq, kwa mbali naye, kwa kuanzia leo wewe si mke wangu, kwa njia ya amani na salama, kila mmoja akafuata mbuyu wake, na wewe ukatafuta mke mwema ukaoa, au wewe mke ukatafuta mume mwema akakuoa. Majumba yana mambo bwana. Sasa huyu jini shetani huyatingisha akayaweka wapi? Yameangikwa kule ofisi za Chief Kadhi. Huyu jini shetani ameangika ndoa nyingi kule maofisini kwa Chief Kadhi. Siku moja katika darasa fulani ambayo alikuwa anaisikiza ya Idi Baraza, bwana Chief Kadhi alikuwa yuwazungumza wakati huo, aliyekuwa Chief Kadhi kidogo angelia, asema ofisini kwangu kuna faili za urathi, kuna faili za nini, za mambo ya mwezi na mambo mengine, lakini faili zinazoongoza zilizo nyingi au kesi nyingi ambazo ziko ofisini kwangu ni za talaka. Na saa nyingine akizisikiza asema hata haoni sababu. Hakuna sababu pale ya rohani, hakuna sababu ya uuaji, kwa mmoja ni mkatili au ataka kumuua mwenzake, hakuna sababu, ila tu watu wana maziro. Chaelewa? Watu watafutiana sababu ambazo hazina msingi ili wauane au wakose raha ndani ya nyumba. Sasa kuna wanawake wana mateso ndani ya ndoa zao, wakikueleza pesa ukalia wewe badala ya kulia yeye, maana yeye walia kila siku mpaka matozi yanamkauka. Sasa siku akikueleza utalia wewe. Kuna wanaume wana mateso kwenye ndoa zao, wana vilio walia walia mpaka wankauka nini matozi. Sasa siku akueleza wewe hayapatayo, wewe ndo utalia mwenye kuyasikiza kabla ya kumpa ushauri, utalia wewe. Haya, kuna na wale ambao aswabru jamilu, maskini wao wasema mimi sitaki kupeleka aibu zangu huku na kule, watamvumilie. Wale wao wana mateso nao ni wale utakuja ingia ndani ya nyumba zao umkute yuwavumilia mpaka akatishwa kiuno pia avumilia. Ati mke haoni raha katika raha za kufurahisha na mume, ati kumwambia nitakuwekea taarabu nikufunge na leso ya kiuno ukatike. Uteze nini? Uteze taarabu, kisha uzungushe kiuno kikate kisasa kama vile mwanamke anavyokata kiuno, na utamkuta mwanamume yufanya kazi kama hiyo. Haya yale ya subira yale, asabru jamilu inna Allaha masabirina. Sasa wafanyishwa mambo ambayo akitokea jamaa yako hey. Haswa mama aliyezaa mwana. Mama wengi hawapendi upuuzi. Ye amzae, ye amlee, ye aje akupe umtwae, kisha ukamfanya nini? Ye ankupakiwa mwanamume aliyekamilika tena jisimba. Leo kuja kwako wewe kukuoa wewe, ankwa khanithi khabithi maluuni, aliyelaniwa na Mungu, akatika viuno vya kike aimba nyimbo za taarabu za wanawake, mpaka mfika mahali hata pia ataka kubadilishana nguo, aona ile shati na suruali haikai vizuri, afairinda la mke wake. Haya mambo ambayo saa nyingine bana do, majumba yana mambo. Majumba, ndoa zina mambo. Hizi ndoa yabidi huji ni mchafu, asafishwe kwenye miili yetu, asafishwe kwenye majumba yetu, na vile vile asafishwe kwenye ndoa zetu. Manake iwapelekea mambo ambayo mengine si tena uke na uume, si raha tena, si raha tena. Kama watu wanafika mahali wauane, wadungane visu, kama watu wanafika mahali wakane na ndaa, hicho pia ni kifo. Na vile vile kama watu watafika mahali watiane maradhi ya kuuana, kifo. Na vile vile kama itafika mahali watu waamke tu asubuhi aombe talaka bila sababu, hicho nacho kifo. Ukiomba talaka ya ghafla bila sababu, huwa kitu cha kwanza wafikiria wanangu watakaa na nani nitakapoleta mama mwingine. Havi mama alezaa. Wanaume wengine husema ah, potelea mbali bwana, kwani mwanamke yetu kamletea chuma cha mwanamke badala yake. Havi mama wa mwana, havi, hakuna huruma ya mama badala, hakuna. Mama yule yule aliyezaa ndiye mama. Haya mengine hayana budi, kama pengine baba alifanya kusudi au mama ndoa ipite ichukiwe na rohani iachishwe. Sasa utafanya nini sasa? Hii yahusika pia mke amfanya dhulma, mume amfanya dhulma, kusababisha talaka ipite kwa yeye ana madhara dhidi ya kiti wa rohani. Dhidi ya kiti wa rohani, yule mkeo au yule mumeo, wewe umkataza mambo ya marohani wake. Wamkataza mambo ya kutengezwa rohani wake. Haya yabidi sasa, haya baina samawati wal ardhi, baina al-mashriqi wal maghrib. Watakiani mkubalie mwenzako, haja kudhuru wewe hayo, isitoshe na faida kwake na kwako. Ila huelewi, tutafute si tukufunze. Nitafute mimi MZIMLE Kaimu Idarusi au Mfalme Kaimu nikufunze mambo. Na mengine waweza kaa na mke umri wako wote umemchukiza, wataka wewe afe hivyo mpaka umri wa mwisho mwafa, yeye aishi na machukio yako. Saa ingine ufanya vitendo wa muudhiudhi mwenzako, rohani anasema ah, huyu atakuja mtia mwenzake gonjwa la moyo amuue, hata ni mimi nimchukize. Rohani akimchukiza mkeo, mkeo akiomba talaka, si kosa la mwalimu wala mganga wala tabibu. Wateni kuweka vikao na kujitetea katika masala ambayo hayahusiki. Mimi mwanzo siruhusu mke wa mtu nimwombee talaka au nimwambie amuombe mume wake talaka. Sihusiki katika mambo kama hayo. Mimi akija mke wa mtu akitaka, nitamwambia hata kama uchukizwa na mumeo au mumeo wa kufanya mabaya, basi wewe vumilia au muombe Mungu kheri. Sijasema hata siku moja kumwatisha mke na mume, sijasema hati kwa njia za marohani au kwa njia za chuki. Sina chuki na mtu yote wala sitohusika. Sauti yangu hii ya MZIMLE ikiwa wazi kabisa angani, na watahadharisha wale wanaume ambao wayavuruga wenyewe kisha wamtaja fulani. Wewe usitafute mkeo ukiwa hataki, hata fulani hawezi kukutetesha naye. Mkeo akikuchukia, ukimchukiza, akitaka yeye fulani hawezi mwambia usifanye, usidai talaka, kaa na mumeo, hatosikiza la muadhini wala la mteka maji msikitini. Yeza ikawa yeye au ruhani wake. Wewe angalia sulhu, ndia gani utatafuta kujitetea uregeshe mambo yawe yaregee yawe sawa. Mpaka kufikia hapo, sauti yangu ya MZIMLE, sauti inayopendeza ninayoipenda na mnayoipenda watazamaji wangu, sina budi kushukuru Station TV ya MZIMLE inayonirusha hewani hivi sasa kuzungumza na nyinyi vipenzi vyangu nyote mnaonisikiza hivi sasa duniani. Nawapenda sana na nyinyi ipendeni sauti ya MZIMLE, na insha Allah ifanyieni bidii sauti hii ifike kwa kila mtu. Namshukuru Khadija Abdallah Mwinyi, Program Manager, Safia Ali Ahmed, Chief Engineer, Zainab Yusuf Othman, Director wangu, Evans Absolo Juma, Managing Director, vile vile Mwana Khamis Muhammad Guyo pamoja na Rukia Abdallah Mwinyi kwa matayarisho ya mavazi yangu. Shukran sana, karibuni sana, na wapenda nyote vipenzi vyangu. Asanteni.